Jobless, wakibonga tu unasikia ni mastori za crime mpaka unaona ni movie. Hii ni movie.
Ehe. Ehe.
Na juu pia hata wewe unataka kuwa part for you upate name kwa community, unacheza the hard way.
Wa? Mm.
Either you die ukijaribu, but for you upate name kwa community unaipata in a hard way.
Mm.
Sasa ilianzanga tu ni jani, unaona ama best ukiwa jobless unavuta bangi, uko zile tu umetulia tu. Hata unasema nitavuta kaa nimejificha. Juu stage 1 ilikuwa najificha.
Mm. Hebu tueleze experience yako ya kwanza ukitumia drugs ilikuwaje?
Ni jani nilibidi nianze for me ndio niapie kwa hii new page.
Mm.
Ilikuwa naenda hata bangi si mimi naendea. Na bidi nitafute do, ule mse anaenda ku buy mse mbigi na mpate extra.
Mm.
Akibuy ndiye akuje niende nijifiche mpaka nifike kuingianga polepole tu.
Mm.
Naingia kaa ni pombe, wakikunywa tu wakibonga tu. Kuna best yangu mmoja, mi kazi yangu ni kumjenga tu, ananipatia kakibaki tu, ananipatia mpaka nikafika place, nikafika nganeza iba do home.
Mhm.
Juu hiyo time home tuko na duka, naiba do home, nenda na buy lakini unatumana kwa hiyo age unaletewa kwa community ziko mob.
Una buy drugs. Mhm.
Hata kuna kwingine home zao wanauza pombe. Sasa ukituma ule mtoi, yeye ataendea ni kama mtu mteja amemtuma nje.
Mm.
Nikakuwa ikazidi mpaka nikafika place nikakuwa hata mimi naweza jiendea.
Ah.
Nikafika place naenda kusanif kwa pedi before niende shule. Amka mapema 5 tuko kwa pedi tusanif.
Mm. Kusanif ni?
Kusanif ni hiyo kutoanisha hiyo niniweza ndom tukimuiba, mnaziweka kwa mfuko.
Ehe. Right.
Mchana mkimanga food mnaiweka kwa food. Ile harakati mkiweka kwa food sasa hakuna mse atashika.
Mhm.
Juu chakula ikiwa moto unaweka hiyo ndomu kwa food. Sasa mnaikula mkiwa jeshi. Na asubuhi ikafika press nikiwa class, nikienda kufanya class 8, singeingia kwa class kasi uko mrevi. Na kasi sijatumia masi juu nilifika press ndomu nikafiri ni touch.
Wow.
Nataka kuwa kwa ward yangu.
Hii time yote ukiwa unasema unatumia drugs uko primary school, yani wazazi wako hawakuwaijua ati unatumia drugs?
Wako wanajua cause my dad ameishi kuwa ni buda ule wa buda unasikianga wakari. Na nimekuwa nikisema my dad hata angekuwa kwa karao angeshika wasi wengi juu my dad aliishi akishuku tu akiniambia son, kuna kitu unatumia.
Mm. Mm.
Lakini home wasi wengine wanaona niko poa juu nikuanga msee na kam na story.
Mm.
Juu nikikurudisha nikiwa class 5 nakumbuka ile time niliingia kwa drugs, nilihepa home. Na kuhepa home nikamna story, niliibiwa. Hiyo time ndio kulikuwa kumevuma, watu hiyo wanaibiwa.
Mm.
Sasa nilitumianga nikaa chance, nikahepa, nikaenda ushago kwa kina buda.
Mm. Mhm.
Kwa kina buda ni Naivasha.
Wow.
Na juu nilikuwa tunaendanga mara mob najua home.
Mm.
Kwa hivyo nilibanga do, nikapanda ndae, nikaenda nikashukia stage ya home.
Mm.
Lakini nilienda nikaambia shosho, shosho wenyewe mimi kasi God. He, mimi hata niingia kwa Mungu hainipata.
Mhm.
Cause nilikuja ile story niliambianga my grandmother kurudi home. Hiyo time hakuna phone ati shosho atapiga phone.
Right.
Niliambianga the same story my mom. Hiyo time wiki mzima my mom amenitafuta aje.
Mhm.
Na mimi kumbe nakuja nataka kuleta kitu fulani home nisikuwe nikiulizwa.
Mm.
Juu buda alianza kunifuata sana, ananipiga.
Mm.
But sasa nikasema juu nishaingia kwa drugs na sitaki kutoka, wacha nitafute reason ya kumaintain.
Mhm.
Nizidi kuwa pale.
Mhm.
Kunicreate nikuwe pale, nilikamina hiyo story. Na kukam home walibidingi wakuru.
Ah.
Sasa nilikuwa na doing my things na wabongi.
Mhm.
Na do my things na wabongi.
Wabongi.
Lakini sasa wajui, cause najua dad ni mkari, natumia nini face ya mother.
Aha.
Natumia face ya mother.
Kuconceal, eh?
Najua mother ananipenda, mimi ni baba ya mother.
Funikia.
Sasa nilikuwa nakujanga na hiyo.
Ka platform.
Okay. So after class 8 ama from class 8, what exactly happened? Ni nini ilitendeka after ushamaliza class 8?
Kufika class 8 nilianzanga na kosa do ya kujin fundraise story ya drugs. Kwa community unasikia tu ukiambia msee, hey, si unibaie ndomo, anakwambia kuja nikuoneshe kwenye pesa ya bangi utoka, kwenye pesa ya madawa utoka. Tulianzanga kuomba vile watoi wanaombanga kwa jam. Naje unaomba wazungu. Ile time tukiomba unaangalia ma big brother kule nao ni kusnatch. Ukifika story pale jobless wanakuambia utaomba mpaka when? Leo umepata dongapi na kuomba 200.
Jipange.
Mkono yako ishamea. Akikwambia hivyo unaanza naye unaanza kukamna. Oh. Sasa before atoe kwa kibeti atoe, ushapita na hiyo kibeti. Na juu ushajua kuwa kutokea na mbio ikakuanga ni mtindo, kamtindo unakamu in terms ukiomba. Na hiyo time lazima upretend we ni street kid. Na kuwa street kid lazima utumie glue. Kwa hivyo unazidi ukigraduate kwa drugs after ingine.
Ah.
Utoke hapa uingie hapa. Ndio kuwe kaa chokora uko pale. Lakini mpaka maofisa wengi walikuwa wanajiuliza ama chokora wasafi hawa ni aje?
Ni aje?
Lakini sasa ikakuwa ndio mtindo. Kwenda chuo ikabidi sasa nizidi kwenda kabisa juu after time naona high school utashindanga uko magamu, unataka ukuwe smart. Kwa hivyo ni dawa ingine. Gamu ikiondoka unaleta dawa ingine on board. Masizi na kam. For you maintain masi na kichuri, kichuri inapimwa na kucha.
Kichuri ni nini?
Kichuri ni dawa inakaa kaa koko hivyo.
Ah.
Kichuri inatumia ngona, unachota na kucha, inauza ngona kucha na ina cost 150. Na hiyo ni ya mtu mmoja.
Wow.
Na ukianza kuitumia itakuwa ni kaa kamtindo, lazima every day uitumie. For you maintain, unahesabu hii mwezi ndio naenda shule, lazima ni maintain. Hizi ni siku ngapi? 150. Una times na 150. Na hizo jesabu urevi, jesabu hizi vitu zingine.
Pete, nataka utueleze situation moja kwa life ya crime ambayo ilikuwa mbaya sana kwa life yako, labda ulipigwa na mob, labda ulikaribu upigwe risasi. Tueleze kuhusu hiyo situation ambayo ilikuwa wagwan mbaya sana.
Nakumbuka kuna day moja, hiyo day kulikuwa kumesota sana, sina do za drugs. Home nikajaribu kusema kuna trip shule, lakini hakuna mtu ananishikanisha. Sasa ilibidi ni kustrike, semanga striking forces ikaongezeka. Ile harakati ya kusnatch niliingianga tu na ile joto, leo kesho sina do za dawa. Na ile harakati kuingia niliingianga na nikasnatch. Kusnatch kwa ile word nikamakingi kuhepa. Nikaenda nikapiga hesabu, akanika 1110. Ka 1110 akai kana ngiri nne. Bado lazima nitafute, bado sijarima. Sasa kurudi mara ya pili, na hiyo time broker anakugoja, ako area tu, una snatch mnajengana. Ile harakati ya kunipatia na kurudi mara ya pili nilisnatch. Kumbe pia ni wengi walikuwa wamesnatch. Ile time ni ile place nilienda kuepea, hapo ndio nilishikiwa.
Wow.
Na kushikwa, wase walikuwa na ile hanga, tumeibiwa sana, lazima tuue mmoja. Enyewe walinipiga sana, walinipiganga ile unasikianga kichapo. Place nikakanga nikaa nimedai. Wase wakaanza kusema, kweli ameenda huyu.
Ameishia. Ehe.
Lakini jamaa moja akienda kutafuta mamawe, unajua akupiga alafu anakuja kupiga na mawe za 9. Wanakuwekelea kitu kwa kichwa. Wanatafuta ki-t-shirt, kaa nguo yako wanakuwekelea kwa macho, wanakupiga mawe. Sasa ile kati akienda nasikia tu akisema, lakini naisikia kwa umbali, huyu lazima tumuue, lakini mimi nimepretend niko na sasa kupretend, sasa watanimaliza.
Ile harakati ya kuamuka, niliamka na nikamake it kuhepa. Lakini kitu alikuwa amenifanyia miguu, alikuwa amenipatianga dent kwa mguu, amenidunga kisu hapa kwa mguu, na nilikuwa na madent zile za body, nasikia mwili na kuuma, wamenipea dent ya kichwa, na singeenda home.
Wow. Mm. Mm.
Kitu funny ni hiyo, ilibidi mabeste wangu endo wanifiche Kayole.
Wakuweke. Ehe.
Kunificha Kayole ikakuwa bado ni journey for me, hakuna kwenda hosi, hakuna story tena ya hosi.
Mm. Upone hivyo hivyo tu.
Pale unapona kijeshi, leteo panado, ni kichwa inaguma, panado. Ni nini ingine? Ni tumbo, dawa za duka.
Mm. Kuna point uliaishikwa na askari na ukawekwa ndani. Ilikuwa when and exactly what happened?
Kushikwa na askari ilikuwanga ni crime, tulikuwa tumefanyanga crime mob. Ile time umefika umekuwa wanted, kila ofisa anasema sasa huyu ndio tutawinda. Jina ikaanzanga mtaani, ikifika hometown, nikifika kwetu jina yangu ni safi sana. Juu nilikuwa nafanyanga naimba gospel. Naimba gospel na do ya kuiba nimerecord track.
Ehe. Wow.
Ngoma ilikuwa inajiita Maisha.
Mm.
Na perform juu ni talent yangu. Sasa wasi wanaona ukijana ako fiti sana na anaenda mbali.
Ubo yako fiti. Eh. Ehe.
Sasa nilikuwa natumianga nikifika home kudunga tu, wanaona ako smart, wanasema ni mwimbaji. Lakini nje na strike hard. Nafanya things. Sasa maskari wengi wakinishika, nilikuwa wapatia CD yangu, wanasikiza kwa gari, unasikia wanasema, hey, kijana endelea na talanta.
Ehe.
Lakini ile time ilikujanga nilishikango juu tulienda tukafanya crime moja ilikuwanga crucial sana, crime bigi, kuingia home ya mtu.
Mm.
Tukafanyanga robbery. Best yangu alifanyanga rape.
Wow.
Lakini mimi nikitoka juu nilikuwanga room ingine natafuta do, nikikaa mkaa nimeshika mtoi wake, nikuta best yangu juu. Kumpata juu nilistuka.
Mm.
Nilipanic. Mpaka nikaona huyu amevunja mpango. Mimi nilifunganga ile doa huyu mtu yeye sione
Kuna happen aje?
ana kina happen nini kwa mama yake. Na kutoka hapo nilienda nililianga hata mimi ndani yangu. Hata kama niko madawa nikasema yenyewe hii si serious.
Mm. Mm.
Best yangu kukam tulikuwa nikaa tuliko riding sana juu nilifichanga sana kwa community. Yeye alikujanga na ile tulipotanga domob. Kila mtu alikuwa na odds ya karibu 300.
Thousand. Wow.
Zangu zilikuwa starehe yangu, mimi nakuja hata naambia mabest hata sina yeni. Nishikieni hata lunch. Yangu ilikuwa hiyo.
Mm.
Lakini yeye alikuwa ni kushikia wasee kwa club. Sasa unajiuliza, hai, wewe uko na domob hivi na arifu yako amesota mbona aje?
Mm. Mm.
Day moja nilipatikana, unaambia mkono ya serikali ni refu.
Ilikupata.
Ilinipata.
Ehe.
Na ni time OCS, ile time ulikuwa unasikia OCS wa Kabete ame come through na kutushika wote.
Ehe.
Kuna kitu pia mimi husema ni God, juu kuna pande ingine ilikuwa ina touch OCS.
Mm.
Anaangalia anasema wewe lazima utafungwa uishe. Lakini akiangalia mimi anasema wewe kijana mdogo nakuhurumia.
Ni mambo gani? Ehe.
Wewe ulifremiwa ama uko? Ile time nilisikia akisema ulifremiwa uko, nikajuanga sasa hapa ni kukufa sijui.
Kuna opportunity.
Kuna opportunity imepatikana.
Ehe.
Enyewe ili grow mpaka ile time tulijipata kotini. Na kotini hapo ndio mimi husema pia nilikutana na God. Hakutumana. God alijilete.
Mm.
My mom tu anaomba. Ilikuwa tu ni prayer. Ana pray tu. Mpaka anakam kotini ana Bible.
Wow.
Juu already nimekaa ndani kama miezi 3.
Mm.
Kesi ikivurutana nini. Ule complain wote wanakufa wanijui.
Mm.
Wanasema labda kulikuwa na mwingine.
Mm.
Lakini ukijana mdogo, hai, hawezi fanya hizo vitu.
Tueleze ile siku sasa uliamua unataka kuokoka. Tell us exactly what happened hiyo siku. What was the situation?
Turning point yangu mi kutoka ndani nilikujanga tena kwa life na nikakuja nikapigwa mara ingine moja. Sasa mara ya mwisho kupigwa, hapo ndio wasori dhaningi nimedai na nikaokorea ngona dem siwezi mkumbuka, lakini nasemanga alikuwa na ugod ndani yake. Juu dem alikujanga akilia akisema, "Why you killing my boyfriend?
Ala?
Is my boyfriend." Mi niko like nastuka, sijui dem. Udem ana drive. Lakini ukiniangalia niko smart. Kuanzia kwa viatu, kila kitu. Wasio kaanzanga mabishano mpaka demu akaniokoreanga pale, lakini sikupelekwa home. Na kwa hiyo vita kuna boy best yangu alipigangwa akadai akiwa na jampa yangu. Sasa home wasi walijua Shapo hayuko, Shapo hayuko.
Ni wewe ulidai.
Kufika home kila rumors ilijaa home, huwezi make it. Na kwa hiyo process mi kwenda dem tulifikishananga kwa stage, dem mpaka akanipatia doo, akaniambia hii ni so juu nilimwambia mimi nikiwa hapa niko poa, juu pia hata mi namuogopa.
Hujui ni nani?
Nikamwambia sijui ni nani, nikamwambia mi niko poa, niko poa, niko poa.
Ehe.
Akaniambia shika hii do na shika hii namba, nipigie nitafute. Kunipe namba, nilikuranga namba, sema sikujui. Ile do mabeste wangu walinipelekanga Uyole, Kayole. Kayole tulikuwa na mabeste, tulikuwa na mavijana walikuwa wanatoka Kayole wanakam West, mabeste wetu. Kwenda Kayole ilikuwa hiri ni yani wiki moja. Ngambia mimi naweza enda home. Kwenda home nikutanga mpaka paro wangu walikuwa wamefika place wanafikiria matanga yangu, walikuwa shocked kukam.
What? Wow.
Sasa nilikuwa nakuja nikijirefresh na sizi yangu mdogo, mimi appreciate sana, amekuwa blessing kwa life yangu. Juu sizi yangu aliniambia kuna kitu moja aliniambia, "Bro, you are a prophet of yourself na life yako iko kwa mikono yako. Najua every time unadu kitu kwa giza, kuna msee pahari hiyo story ikiwa mbaya ikimpata inaweza muua juu ile love anakupenda. Bro, I love you." Juu mi nili work hard nisomeshe bro sizi yangu, naiba nisomeshe sizi yangu.
Wow.
Mi nina sponsor chuo akinilipia, mi nafanya juu chini nilipie sizi yangu chuo. Hiyo ilikuwa ndio big deal yangu. Na sizi yangu kuniambia hivyo, turning point yangu ilikaa mingi, nikaanzanga zile vitu nazimeza. Hiyo time niko na 8 years kwa crime, kwa drugs, nimekuwa yani mpaka nimepatiwa jina, nimepigwa pigwa na mob mpaka na into chief inspector bwana. Siku hizi mpaka nikipita mtaani, yani jina yako
Unatawala.
natawara. My mom akafikanga place akasema sasa enough is enough, nakupenda sana na sasa if God alinipatia wewe na naona naenda kukuchukua, sina option. Mama akiongea namwambia, "Madhe, tulia, wakukufa watakufa, hiyo ni journey tu." Yani niko na bonga, siogopi kifo. Kifo ni kitu normal. Juu nimelose mabeste wengi wako close na nikashika ngo na crime ya dem. Hiyo time nimetoka chuo, demu amenipenda kwa form 2, demu amenikufa kabisa, demu nimemficha, wazazi wake washanitia maaskari na unajua sasa hiyo nina do ya wizi. Sasa demu akikuja kwangu maisha randa kushikwa the same same OCS wakabete kupelekewa, niliangalia hivi akaniambia, "At least round umegraduate, umetoka wizi, sasa ni mapenzi."
Ala,
Hiyo time mpaka nimerea nati,
ulikuwa na dredi.
mpaka time nimeai mi msanii mtaani. Kufika hapo nilikanga wiki 2 ndani, Nikafika place nachukuliwa fingerprint. Kesho napelekwa kotini. OCS akaniambia raundi utaponea, hii ni miaka 12.
Wow.
Kusikia hiyo ni miaka 12, lakini kuna madam God alikuwa anapita njia zote. Kuna madam wa crime alikujanga akaniita, akaniambia kesho asubuhi naenda kotini. Akanichukua fingerprint na akaniambia nani unaweza pigia kwenyu. Nimeficha sitaki kuita hata mother. Mother saa hiyo ako Naivasha. Na mimi nimefunga roho kimwanaume juu kuingia kule ndani wanaume wanakuonesha nimekuwa ndani. Sasa utaniambia nini? Ah, nitatoka tu. Lakini yule madam alinibeg kuanzia saa 3 asubuhi. 6 ndio nilifika kumwambia enyewe ndio hii namba. Naweza call my mom. Nika calling my mom na nikampa story yote. Kitu ilinistua ni love ya mother. Following day asubuhi na naenda kutolewa 6 nipelekwe kotini. My mom alikuwa amefika saa 10. Kumwangalia macho amejaa tears. Na mom kuna kitu aliniambia. Kaniambia mimi nimekaa mkukunawa, sina option.
Tueleze ile siku sasa uliamua unataka kuokoka. Tell us exactly what happened hiyo siku. What was the situation?
Ile day niliokoka ni day sitaisahau. Naweza kuwa nilisahau tarehe, lakini day ilikuwa on Thursday. On Thursday jioni. Nitateremkanga kama issue kuomba, tunaomba tukiwa jeshi, kuimba nyimbo mbili, tunasoma Bible, na ikakuwa jani. Kufika saa 4 nipandanga gari kenda West. Lakini nikiwa kwa gari kuna sauti rikam inanishow, mbona udu hivi? Nikaanza na mimi nauliza God, if ulini create niishi kwa hii life, niishi nikiwa mwizi, nikiwa rude boy, nipatie jina, wacha ni vunje record, wacha ni do the best kwa life. Na if huku ni create kwa hii life nikuwe dingo, ulini create nikuwakie, Dad, take my life, change me. Hiyo ndio kitu na wish. Na if kaa huku ni create, make me hii night ikuwe ni night sita I forget. If nita die today, wacha ni die ka nime make history. Kuteremka nilizungukanga Westlands mzima, mabest wangu wamejificha mpaka wananiita wananiambia ngori uso, lakini niko zile za uso gani? Leo ni mimi kusema na kuzunguka, nilijipatanga kwa stage, na hapo ndio inspector alinishikanga mkono kasema, umenihepa siku mob, lakini today ndio day yako.
Nakupata. Ehe.
Na akatoanga gun na akakop, kaniambia kimbia kijana, kimbia. Hiyo time wananiita Mureu, nimesikia CV yako Mureu, kimbia.
We.
Mimi nakataa, ambia hapana, mbona niende? Nikaanza kubonga, yani kubonga sana, mbona niende? Eh? Hiyo time akashuti juu, kushuti juu, gani ikiwa moto, hapo ndiye alinishikanga mkono
Akaweka gun.
akaniambia, hii ni stamp na kupatia today, umenitouch, but tomorrow we lazima nikuchapia kichwa. Hiyo time maji yote ilijanga kwa tumbo, sijaigwa ya kifo, sijaigwa ya, lakini hiyo time nilistuka na nikaambia God, niko naongelesha God ndani, ukinipea chance hapa utaishi kunicelebrate. Kwenda home kitu fani following day ndio team kutoka JCC. Kuna madam moja namuita Sister Azorir na Sister Esther, walikuwa mission, wakakaa mingi wakahubiri, ilikuwa semina ya vijana, semina ya vijana, wakabonga wakabonga, lakini mara ya mwisho wakimaliza kwa word waliuliza ni kijana mgani anataka kureceive Christ.
Wow.
Mi kusimama yeye, nilichanga watu wengi sana juu sasa, yeah, mabeste wakuamini, na mi nikapiga magoti na nikasema ni time yangu, nataka kukutana na God.
Hakuamini. Ehe.
Situma God, nimechoka, umetumana sana, nimejirete.
Wow.
Kuniombea life yangu ilianza kuchange hapo.
Unapitia vitu hard, wengine wako into crime. Nataka u encourage. God alikuchange, hata hao wanaweza wa change. Tukimalizia tu.
Mimi yenyewe kitu naweza waambia, hakuna life beautiful kaa kuwa kwa God. God ana reason yako mbona uko today. Yuko kwa hii life kimakosa. Na kitu mi waambia vijana na mi waambia every day, ma team leader kwa group zote ndio udai. Influence, unaingia unajipata wewe ni team leader. Utadai ukuwe picha kwa mse mwingine. Swali ni je, utadai mwingine okoke? Juu ni wengi walidai ndio life yangu isevike. Na kitu poa ni kujua God. God ako, God huokoa na God huishi. God ndiye ana make na live today. Niko today, niko nimefika stage na kanyanga kaburi yangu, lakini alinipatia opportunity. I'm living because of God. Na kitu sina time hata ya kucomplain, ni kumwambia thank you. Thank you kwa hii opportunity ya life.
Wow. Thank you very much. Peter, God akubless. Heavy message. Na Mungu aendelee kukuinua zaidi. Baraka tele.
Amen.
Thank you very much.
Amen.
Amen. What an amazing story by our brother Peter. Yani God alimtoa far, amemleta hapa, and he has a message for this generation. Next week pia tutakuwa na My Testimony. I believe itakuwa blessing kwako. Others, endelea kuwatch Tukuza. Let the feedback keep coming at KTN Tukuza. Our hashtag is Tukuza. Keep talking to us and God bless you. Back to the music.